Jumatano ya tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2017, hapa panaitwa Clouds TV na sasa ni wakati wa Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga, nikukaribishe twende pamoja.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Mwanasheria msomi na nguli nchini Kenya, Profesa Patrick Lumumba yameeleza kuwa siasa chafu zinazofanywa na baadhi ya viongozi wa bara la Afrika zimesababisha mataifa mengi barani humo kutokupiga hatua kimaendeleo. Ntebashima Edward yeye ameandaa taarifa hii hapa, inasomwa kwako na Sofia Kesi.
Utunzi wa msanii Gwamaka Kaihura umetuama kwa viongozi na waasisi wanaoheshimika zaidi barani Afrika.
Kenneth Kaunda saluti na kupigia, Muammar Gaddafi kofia na kuvulia, Samora Machel Kamuzu na Obote wa Uganda, Afrika inawainua.
Uongozi wao uliotukuka unamfanya msanii huyo kuguswa na kuandaa tungo hizo zinayoyatukuza majina yao. Profesa Patrick Lumumba, mwanasheria nguli nchini Kenya, ameonyesha kuguswa na kumfananisha Rais Dr. John Pombe Magufuli na baadhi ya viongozi wa Afrika wanaoheshimika kwa kutolea mfano wa kuingiza makubaliano yanayofikiwa baina yake na mwenyekiti wa mgodi wa Barrick.
Nimekosa sana, nimekosa sana, nimekosa sana. And President John Pombe Magufuli, as if he was a Catholic father, said, "Nimekusikia mwanangu."
Na kisha akatoa neno lake kwa viongozi wa sasa barani Afrika dhidi ya mkwamo unaojitokeza kwenye maendeleo ya mataifa ya bara hilo.
Kuna umuhimu wa viongozi kujinasua kutoka katika minyororo ya utumwa, jinsi alivyosema 3 Ps mzee, na ni jambo ambalo ni la busara isiyo na kifani.
Profesa Lumumba ametoa mtazamo huo wakati wa kongamano la Kigoda cha Mwalimu Nyerere, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo limehudhuriwa na watu mbalimbali.
Tuna historia ya viongozi wasafi na tuna historia ya viongozi wachafu. Lakini mimi pia nimekuja kusema kwamba sio tatizo la usafi wa kiongozi au tatizo la uchafu wa kiongozi. Ni mfumo mzima wa kijamii ambao tumeuchagua wa kisiasa na kiuchumi. Ule mfumo utazaa watu wa aina gani?
Kuondoa ukabila katika level hii ya juu ni moja ya vitu ambavyo mimi huwa siku zote vinasababisha niendelee kumrank Mwalimu katika level za juu sana za uongozi kuliko viongozi wengi sana duniani.
Hayo yote yamejiri wakati kongamano la 9 la Kigoda cha Mwalimu Nyerere linaloendelea katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM.